Wa saa 3. Hata hivyo, katika juhudi za kupiga jeki uchumi samawati katika ziwa Victoria, Rais William Ruto amezindua rasmi meli ya MV Uhuru 2 kwenye siku yake ya 4 ya ziara katika eneo la Nyanza. Anavyoripoti mwanahabari Bramwell Bwire, meli hiyo iliyoratibiwa kuanza shughuli zake Jumatatu ni ya kwanza kutengenezwa hapa nchini katika bandari ya Kisumu.
Wasabahi.
Rais William Ruto amekamilisha ziara yake ya siku 4 katika eneo la Nyanza kwa uzinduzi rasmi wa meli ya MV Uhuru 2 katika bandari ya Kisumu. Meli hiyo iliyogharimu shilingi bilioni 2.4 imeratibiwa kuanza shughuli zake wiki kesho. Uzinduzi huo ukiandikisha historia ya kuwa meli ya kwanza kuunganishwa na kutengenezwa nchini. Mradi huo wa mabilioni ulianzishwa na utawala uliopita wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali kuimarisha biashara ya majini na kukuza uchumi samawati katika ziwa Victoria.
When we came here, it was a heap of dirt, wreckage, and old buildings. To see what we are seeing here today is phenomenal. And I must say, both President Uhuru Kenyatta and the leadership of our military, with a lot of foresight, drove this program to where we are today.
Meli hiyo ya urefu wa mita 100 imetengenezwa na mifumo mbalimbali ya hali ya juu kwa ajili ya uendeshaji wake salama na wenye ufanisi.
I am delighted to report that MV Uhuru 2 was built in strict accordance with approved international standards and specifications. The vessel underwent rigorous lake worthiness trials, cargo load testing, and safety tests to ensure the highest quality and safety standards were met.
Meli hiyo imezinduliwa kwa lengo la kupiga jeki meli ya MV Uhuru 1 kufuatia ongezeko la dharura la uhitaji wa usafirishaji wa bidhaa kupitia ziwa hadi nchi jirani za ukanda wa Afrika Mashariki.
This event is therefore important as a critical component of the national agenda to catalyze the growth of the blue economy by channeling technology as well as local and foreign direct investment into a diverse industrial ecosystem with distinct clusters assembled around shipbuilding.
Kukamilika kwa meli ya MV Uhuru 2 kumepanua uwezo wa bandari ya Kisumu kusafirisha mizigo hadi tani 3,060 huku kuunganishwa kwake humu nchini kukiokoa hadi shilingi bilioni 1.3 za mlipa kodi wa Kenya ambazo zingetumika kununua meli mpya ya aina hiyo. Bramwell Bwire, KTN News, bandari ya Kisumu.
Familia moja kutoka kaunti ya Bungoma inalilia haki baada ya mpendwa